Bwana Yesu asifiwe. Nimekuja tu kuleta ili tuteketeze, kwa kweli ni mizimu. Hiyo ni mizimu ambayo ililetwa pale, ni ya ukoo wangu mimi mwenyewe, lakini ni ya ndugu yangu. Sasa baada ya kuja pale akaiacha pale, akawa hatuongei naye, tunapishana njiani hatuongei naye, na ameniachia pale, nimekaa nayo, nikaona hii haina haja ya kukaa, kuendelea kukaa nayo, niilete kanisani ichomwe, kwa sababu mizimu ninajua kazi yake, ina kazi kubwa tu.
Ndio. Ndio.
Ni hilo Bwana.
Kwa hiyo ameleta tuteketeze, mmenielewa? Usiondoke mwanangu. Alafu jambo lingine sasa ni kwamba yani mpaka alete tuteketeze, maana angesema hata yeye mwenyewe achome kule. Sio, umenielewa? Ametaka tusaidiane hapa ili isiinuke tena. Maana aliniambia kwamba wenyewe huko waliokuwa wanaitumia ilikuwa na nguvu, si ndio?
Amina.
Ilikuwa inaweza ikasimamisha magari, yani gari likazunguka tu bila linakokwenda lisifike. Uongo kweli?
Ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Alipotoka nayo huko alikotoka nayo, alipewa masharti kwamba akifika sehemu fulani atupe mchanga nje ya gari. Akamwambia konda, mimi nikifika sehemu fulani nataka nitupe mchanga nje ya gari. Konda akamwambia haina shida, nitakwambia. Konda ile akampitiliza, hakumwambia. Alipompitiliza akasema mbona nilikwambia? Akasema tumeshapita muda. Sasa yeye moyoni akasema sasa mimi hii wewe mzimu wangu nataka umpe adhabu huyu aliyenipitiliza. Ule mchanga akatupa sehemu nyingine, akasema mimi nataka umpe adhabu mwenye gari. Alimpa adhabu yule mwenye gari, yani mafuta yaliisha, wakarudisha gari walikotoka mpaka stendi, wakaweka mengine tena yakaturuka yote na mengine tena mpaka barabarani.
Yaani kwamba wanazunguka hawafiki. Ngoja kwanza. Yaani kwanza kwamba wanazunguka hawafiki wanakokwenda.
Mpaka yule konda wakamtoa kwenye gari, wakaweka makonda wengine. Baadaye wakasema hii gari sasa hivi inataka iwake kabisa, itateketea. Kwa hiyo akasema kumbe hii gari itateketea sasa, we mzimu sasa hivi usiteketeze hii.
Mzimu mwenyewe kwanza kama yuko hapa, hebu tumuone aliyokuwa anasema mzimu bwana. Hebu waliche, hebu fungua hapo.
Hivi ndio vya mzimu hivi.
Hebu weka vizuri hapo.
Hivi ndio cha mzimu.
Hakuna shanga zingine niliziona na si pamoja na.
Akasema kwamba sasa hii gari ikiteketea hapa, huu umenuiziwa mzimu.
Kwa hiyo huu ndo mzimu tuseme huu. Ndo mzimu, unasikia? Usio kajua kikombe cha chai hiki. Huu ni mzimu. Yaani sikiliza, naongea na wewe ambao wewe unaenda kwa waganga. Huu mzimu tunauchoma leo. Unanisikia? Usiende tena, sema amina. Huu mzimu tuna, hebu endelea.
Kwa hiyo akaona kwa ikiungua gari na nauli sina, nitakosa pa kwenda. Kwa hiyo wewe mzimu usiunguze hii gari. Sasa hivi nataka usafiri salama mpaka ninakofika, hamna kuungua gari. Na gari ile ilitoka salama mpaka akafika salama, akaja akanisimulia.
Kama anavyotaka yeye mwenye hii mizimu.
Lakini ina maana inafanya yale maovu, mazuri haimfanyii. Ila akitaka mabaya inamfanyia. Lakini akisema yamfanyie mazuri haikumfanyia.
Haifanyi. Sasa ndio maana huyu mtumishi kasema huu mzigo bwana upeleke kwa baba pale, ukafanyaje? Ukateketezwe moto. Teketee usiteketee? Hebu ngoja sasa, hii mizimu tunataka tuiteketeze. Nisikilize vizuri watu wa Mungu. Na kuomba usiende kwa mganga tena. Mnanielewa vizuri? Na msiogope kama kuna bidhaa zingine kwenye tendo chome moto. Wewe unaambiwa hii ilikuwa inasababisha gari lisifike linakokwenda mpaka mafuta yanaisha, mpaka wameenda kuomba msamaha. Sasa mimi nachoma hili na siharibiki. Tunachoma hili na tunazidi kuinuliwa juu. Kwa hiyo tutachoma hili na Mungu akubariki kwa ushujaa wa kuleta huu mzigo. Au ukiona kuna mzigo sehemu leta. Ukisikia watu wanasema kuna mzigo leta. Na Mungu awabariki sana. Pigie Bwana Yesu makofi kwa shangwe. Naomba sasa mafuta ya kutosha, tutachomea pale nje, tunawaisha tunaondoka. Maana maandiko yanasema walichoma mbele ya watu wengi. Si ndio jamani? Mimi nakwambia hivi, kama alivyosema baba, yaani hii inafanya kazi. Sasa hii hatujafungua tujue kuna nini. Okay. Unasemaje? Tuifungue? Okay. Na nisiyetu wa Mungu, msiogope kitu chochote. Kama siko tulichoma yale mavibuyu njia. Sio, unanielewa vizuri? Alo, hebu